E bwana, tunafahamu kwamba Harmonize jana aliweza kutoa ngoma yake, na baada ya kutoa hiyo ngoma yake leo hii ameibuka na ujumbe ambao umeacha maswali kwa watu na design kama ni tishio kwa Diamond Platnumz. Sasa tuanze kwanza na ngoma. Jana bwana Harmonize ameachia ngoma.
Ameachia ngoma, ameachia video yake ambayo Fall in Love.
Ameachia video ya ngoma ambayo inaitwa Fall in Love. Ni namba 3 eh?
Asivi imeingia trending, imekuwa namba 4
Namba 4, lakini ni ile ule ni wimbo namba 3 kwenye album.
album yake.
Ya kwenye albamu yake ni wimbo namba 3. Ni ngoma fulani hivi ambayo ni kali kwa kweli, lakini vile vile video imetoka chupa fulani hivi ambayo watu walitarajia, au sio?
Ya kabisa.
Kwa sababu uwezi wimbo ukawa mkali alafu video ikaonekana ni ya ovyo.
Ukiona ya kweli.
Watu wengi watacheka, au sio?
Ya jamaa ameshakuwa uzunguzungu mwingi sana.
Ya uzunguzungu mwingi sana, na ndio maana hata jana tuweza kuongea kwamba Harmonize bwana kwenye ile albamu yake asilimia kama 80 hivi ni kizungu tu ametumia, so lazima hata kwenye video basi waonekane hawa wazungu, watu wenye lugha zao, au sio?
Kizungu tu kweli. Ya kweli. Yaani unajua kibongo bongo tu ukianza kuchukulia watu ambao sivyo na wanashoot video inakuwa ni nzuri zaidi msanii. Harmonize asivi yumo bana.
Yeah, Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwa kweli, tumpongeze kwa hilo.
Kabisa.
Ijapokuwa kuna wengine ambao wanasema kwamba bwana amekosea, sijui ana muonekano mmoja kwenye kila video, sijui nywele zile,
Ya, unajua nywele yake na ishaamua kubaki vile vile.
kusuka zile, watu design kama wapendezeshwe na hiyo style Lakini ya kinyamwezi sana.
Yaani unajua ile style, unajua ile brown ile ya sana. Ni ya ile brown bana imeshakaa pale pale bana.
Kama muda mrefu.
Yaani akibadilisha style, anabadilisha style ya kweli.
So na mwana Diamond anabadilisha badilisha sana, anasuka leo, anafumua, anafanya nini?
Lakini yeye hata kama akisuka akifumua nywele zitabaki ziko vile vile brown. Kwa hiyo ameshaamua maisha yawe vile vile yani umeona.
Kwa nywele nyeusi hataki.
Hataki tena kitu cheusi. Labda kipilipili nini, unajua labda vitu kama vile.
Okay.
Lakini msanii kama lazima nywele uitengeneze bana.
Yeah, utengeneze. So Harmonize jana baada ya kuachia ngoma yake, leo hii bwana kwanza aliweza kuiposti kama mara kadhaa hivi. Ngoja nikuangalizie hapa kwenye Instagram yake Harmonize aliposti ile video mara nyingi sana. Aliposti mara nyingi sana, takriban mara ngapi sasa? Aliposti mara ya kwanza ni kutoa ile warning kwamba let them know I'm coming.
Yeah.
Design kama aliweza kuposti. Hii ni gari ambayo pia ameitumia, au sio?
Ametumia kabisa.
Ya, baada ya pale akaja akaposti kwamba hii hapo ngoma tayari anaifanyia premiere, au sio?
Yeah.
Na ilikuwa ni dakika 27, hiyo ilikuwa ni saa 1 kamili tayari inakuwa kitu on.
Yeah.
Na kweli tuweza kuona saa 1 tu kamili watu walikuwa ni wengi sana.
Watu wakawa wameshakaa active, yani wengi wamsubiria.
Na hii ngoma inatembea by the way, inatembea mno, au sio?
Yeah, sana sana.
Sasa akaja akaposti kicha kwanza akasema chi here you go. Unaona, manake ameposti hiyo nani, manake tayari ngoma imeshaachia na nini, muda umeshafika, so kila mmoja aende kula akaangalia kichupa.
Kwa ameshaachia sana. Muda umeshafika, kwa ameachia.
Oya. Nyingine akaandika let's go, ameposti kipande fulani pia cha wale maniga wale ambao wanapiga fegi nini, si unajua.
Yeah, sure.
Alafu akaja akachukua mrembo wake akaondoka naye. Sasa ukiachana na hizo hapo hivi ni kwamba leo tena ameweza tena kuposti kitu kingine ambacho akaambatanisha na ujumbe huu ambao umezua maswali kwa watu.
Sana.
Harmonize anasema kwamba ila huu mwaka, yani ameposti video, kipande cha video kwenye hiyo video yake mpya, alafu akasema kwamba ila huu mwaka tuombeane uzima tu na afya, tuone mengi inshallah, just a beginning. Unaona, akasema wala link on my bio. Maana yake anasema huu mwaka tuombeane uzima tu na afya, tutaona mengi.
Yaani kwanza kapania.
Alafu kapania game.
Nakwambia ila, unajua mtu akisema ila, ha?
Ameanza na ila. Anasema ila huu mwaka.
Huu mwaka. Kwa maana yake ni mtu ambaye anasema ni watu wanavyokuja kuja hivi, ila hawa hanijui.
Hawanijui hawa.
Unaona? Kwa hiyo naye akasema ila huu mwaka tuombeane tu uzima. Inshallah mtaona mengi.
Tuone mengi.
Kwa maana yake kwa alafu akasema huu ni mwanzo tu.
Huu ni mwanzo, just a beginning.
Yeah. Alafu unajua kucheki ngoma inatembea sana.
Ngoma inatembea.
Jana imeanzia namba 11, nimeona imeingia trending ikawa namba 11, ikawa namba 7, mpaka sasa imeingia imekuwa trending namba 4.
Yeah.
Kwa
Ngoja ni nani hapa imekuwa namba 4. Zuchu anatolewa tu sasa hivi huyu.
Zuchu sio muda mrefu anashuka.
Diamond ndo namba 1 akiwa na karantini yake, akiwa na Wasafi wenzake wote.
Alafu inafuata ni show ya Diamond ile ya
Akaja show ya Diamond ambayo iko kwenye nani yake. Hadi sasa hivi show pia inatembea.
inatembea.
Lakini ni 26,000 K. Naona hapa Zuchu, lakini anafuata Harmonize. I say hii ngoma inaenda masaa 17 336,000.
Harmonize inaenda sana masaa 17 ya sana inatembea, inatembea sana.
Tembea mno.
Sure.
Inatembea sana. Hebu ngoja tuangalie humu ndani. Hapa hivi naona ni namba 4 by the way, lakini ina likes 24,000.
24 watu wameelewa ngoma.
Dislike 1,000. Yani hawa watu wapo bwana.
Moja huwa hawakosi dislike 1,100.
Hawakosi.
Kwa hawakosi bana.
Hawakosi yani.
Watu ambao wanachukia Kwa tumekubali Tembo, Tembo, Tembo kama
Comment hapa naona 4,500. Watu wamekubali. Unaona kwamba this boy really know the music, not only entertaining, keep it up Konde, we like you so much. Kuna mwingine anasema kwamba WCB watch out, otherwise this guy will outshine you all. Unaona kwamba bwana mtakiwa mjiangalie, la sivyo huyu jamaa atawa outshine, atawapoteza huyu, au sio?
Yeah, uangalie mwe makini bana, jamaa atawapoteza wote kabisa.
Kwa mwingine akasema kwamba I'm Ugandan, anasema yeye ni from Uganda lakini but I believe Tanzanians music for really.
Yeah, hao ndo mashabiki, hao ndo mashabiki music.
Unaona kwamba huyu ni Mganda lakini na naamini ana believe in Tanzanian music.
Kwa hao ndo wale mashabiki ambao wana timu.
Ya ndakindaki hawa.
Ya mashabiki ambao wana timu, yani wale wenyewe wapo wana support muziki mzuri kutoka Tanzania.
Yeah. Yeah, huyu hapa mwingine anasema kwamba mkeni amkeni, goma limetua lingine bwana. Kuna mwingine akasema kwamba aisee, huyu jamaa ni mbunifu sana. Big up Harmonize. Kuna mwingine akasema kwamba team 254 wapi like zenu? Amepata likes kama 200 hivi. Kenya huko eh? Kenya wanamkubali sana huyu jamaa eh?
Wanamkubali sana sana. Kuna ushindani, unajua kuna wengine wa baada ya Diamond kuachana na Tanasha walimchukia bana. Kwa sababu alikuwa ameshadanganya anafunga ndoa toka mwaka jana, atafunga mwezi wa pili, si wapi mwaka jana ile, lakini hakufanyika, issue ya kufanyika.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Wakenya walimchukia kwa sababu ya vile, unaona. Kwa support ipo kwa sio kwa Harmonize.
Huyu hapa anasema kwamba Konde Konde boy, I go give the best, I go no lie baby, you make me fall in love. Harmonize ni tishio bana boy. Anasema kwamba ban ban machi, we love you from Kenya. Anasema kwamba nimefika round ya 50 kusikiliza. Amba ngoma inaisha, anaenda, anarudia, anaenda.
Narudia tena.
Anasema round ya 50. Anasema kwamba soon wanaenda kumtoa karantini.
Kwa ya sure.
Karantini anatakiwa jiandae kwa hii speed.
Karantini kwa speed hii
Kwa hii speed bwana,
kwa speed ya Harmonize anaweza akamuondoa muda sio mrefu.
anaweza kamuondoa bwana.
Na endapo tutakiingia na mimi naamini kufikia jioni Harmonize atakuwa ameingia namba 3.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Yeah, atakuwa ameingia namba 3. Kwa sababu pale Zuchu juu pale anaenda slow sana. Kwa hiyo hawezi akadumu sana Zuchu. Kwa hiyo muda sio mrefu Harmonize anamtoa Zuchu, anaingia pale. Baadaye anaanza kufukuzia sasa, anamfukuzia show ya Diamond ambayo alipiga juzi na mambo mengine kama yale.
Huyu hapa angesema kwamba oh my God, I don't know how I can say about this music. Anasema do your music make me feel good. Akamwekea hapa vimoja fulani vya love love na nini, si unajua zile.
Kabisa.
Yeah, anasema kwamba mziki huu bwana unamfanya design kama aweze kufurahia sana, au sio?
Yeah.
E bwana, kwa ujumla pini ni kali.
Sana ni kali, ni kali sana.
Pini ni kali sana.
Kwa hiyo bwana,
Na Konde Boy amejipanga kwa mashambulizi kwamba huu mwaka bwana, hebu mashabiki zangu tulieni ili muone kisanga changu.
ya kwa kasema kwamba hivi wajiandae watu kisaikolojia, kwa hata wasanii wale ambao wanamdisi nini Harmonize, kwa kaambia ise mwaka huu tuombeane tu uzima, lakini ya kuna mengi yanakuja kutokea kwa Konde Boy, Harmonize mwenyewe.
Wajiandae watu. Ya, tuombeane uzima. Kuna mengi ambayo yanakuja. Kweli.
Kwa hiyo bana, mashabiki zake amewasanua, mkae tayari kwa kitu kingine tena.
Vile vile si mashabiki tu bali hata wasanii wenzake wakina Diamond wajiandae kwa sababu hii ni kama vita kwa sasa hivi, au sio?
Yeah. Ni kama vita sasa hivi ya muziki.
Ni kama vita ambayo inaendelea ya kimuziki kati ya wasanii kwa wasanii wenyewe. Na manake kwamba ila wacha tu tuombeane uzima, manake ni kwamba ameshaona kuna watu ambao wanavunga kwamba wenyewe wanaweza, au sio?
Wanaweza sana.
So Harmonize ameamua kuwavalia njuga kwa Diamond na wasanii wenzake Alikiba wote wanatakiwa wajiandae bwana.
Anasema
Tembo ndo hivyo anasema yuko njiani anakuja, au sio?
Tembo anakuja, na Tembo akija lazima wengine mpishe, maana ni kama nyumba.
Yeah, Tembo akija lazima
Kwa hiyo Tembo anakuja kwa kasi sana.
Kweli kweli kabisa.
Ya kabisa. Ni msanii mkubwa of course, kwa sasa tunamtegemea, anapush muziki wetu kufika mbali Tanzania. Sisi tunajivunia kuwa na wasanii wakubwa kama hao, waongezeke, wawe kina Harmonize 100, kina Diamond 200, yaani wana ile, yaani wazidi wawe wengi.
Kweli. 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 Kweli.
Yeah.
Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.